Bwana ni mwema, Bwana ni mwema. Ulikuwa unakohoa damu. Swala la kukohoa damu lilianza muda gani?
Be
Swala la kukohoa damu
ina muda.
na muda.
Yaani sijui hata nikwambieje.
Ndio.
Nilianza nini
Tu naomba sauti kidogo
yaani pua moja ilikuwa ndio inamwaga nini?
Mm.
Inamwaga damu.
Ndio.
Kawa nahangaika kitu kama yaani ina muda sana sasa hivi, lakini nikawa nachukulia kama jambo la kawaida.
Mm.
Nilikuwa kwanza nilianza kumwaga humu. Nikawa watu wakaniambia ni damu chafu inatoka itaisha.
Mm. Mm. Ndio.
Nikawaambia haya. Nikawa naenda tu hivyo nahangaika. Mimi ni Muislamu.
Mm.
Nasikiaga redio lakini huwaga nikisikia na izima nahamisha tu.
Nabadilisha station, ndio unazima.
Sasa leo nimefungua hivi nikakutana nayo.
Mm. Mm. Ndio.
Alafu akaongea sasa huyo mtumishi huko kwenye redio akasema kuna watu wanadharau sana maombi.
Ndio. Yes.
Lakini mama uliokaa hapo naomba unisikilize naongea nini? Acha kuhamisha station.
Yes. Mm. Mm.
Nikasema hebu ngoja nimsikilize, mbona msisikilizage redio sana? Yaani sinaga sana sana, unajua sehemu tulipokulia ni mazingira mengine.
Sasa. Mm. Ndio, ndio, ndio.
Sasa nikasema ngoja nisikilize. Nikasikiliza, ukaongea sana, ukawa unatoa ushuhuda wa mama ambaye yuko Mbeya.
Mm, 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 mm.
Sasa ushuhuda ule mama mimi ulinigusa sana, maana hata matatizo si kwetu tunayo.
Amen. Ndio.
Nikasema mbona huyu anavyoongea, mbona matatizo na sisi tunayo, anaweza kanisaidia na la kwangu ni.
Mm.
Nikasema ngoja nimsikilize mpaka mwisho. Nikakaa sasa ndani kazi fanya usafi tena.
Mm.
Maana nakosa tara kufanya hata kazi nakaa tu.
Mm.
Nikakusikiliza ukaongea sana, ukatoa tu shuhuda tena sijui nani tena uko Mbeya.
Mm.
Nikasikiliza nikasema hapana, huyu naongea naye kwenye simu.
Amen.
Nikasema mbona mimi na shida hizo, kwanza sasa hivi mimi sitoshi, watoto wananisumbua, watoto wangu wananisumbua.
Pole sana, pole sana.
Yaani mimi wananisumbua sana.
Pole sana.
Mmoja amekataa sasa shule, sasa hivi anacheza mgambo wa kike.
Mm.
Alifika form 2 hivyo akakataa shule. Huyu wa kiume akafika form 2 na yeye anaanza kurudi nyumbani, anatoroka tu shuleni. Walimu wakaniambia mama, tutamfukuza mtoto.
Mm. Mm.
Kama hata mkiniletea nampeleka wapi?
Mm.
Naomba mnisaidie tu, msameheni anachokosa. Anasema ni kila siku tunamwambia hasikii. Nikimwambia mtoto shida nini, ananiambia hamna. Unajisikia na baba kuja kushangaa nimefika nyumbani. Na hakuna kuja kutafuta nini? Hii sina ya kufunguka. Sasa kuna mama mmoja akaniambia, au mama Rajabu kwenu mna mapepo? Nikamwambia mapepo ni nini? Akaniambia labda watoto wameingiliwa na mapepo, haya mapepo yanaingilia watoto. Nikamwambia au itakuwa ni kweli. Sasa huyu mama ananiuliza.
Mm.
Nikamwambia kuna baba leo nimemsikiliza kwenye redio nimeongea naye akaniambia niende Monduli. Sasa mimi nitaenda.
Sasa.
Nikamwambia alafu ninapomuona yule baba alivyoniombea, mimi nilijisikia kama kukimbia, yaani unajua kupaa. Nilisikia kama kuanguka, lakini ile hali ilikuwa kama mkuki.
Mm.
Hakuna.
Kaisha.
Nikamwambia mbona mimi leo nimejisikia tofauti alivyoniombea. Simjui. Akaniambia usiende labda ni Freemason. Nikamwambia
Watu wanaogopa kama ni Freemason.
kama ni mimi nilimwambia kama ni Freemason kwa sababu ni leo sikohoi damu.
Sawa sawa. Mm.
Wacha akanimalizie na watoto wangu ili wakae vizuri kama ni Freemason.
Amen.
Akaniambia sasa itakuwaje wakati wa watoto sasa hivi ni waue? Nikamwambia hapana, ngoja tu niende.
Mm. Amen.
Nikaja mwenyewe. Nikafika tu sheli kama ulivyonielekeza.
Amen. Mm.
Nikafuata ile njia kule roho ikakataa. Nikasema hapana, ngoja niende hivi kwanza kwenye hiyo njia.
Mm. Mm.
Kidogo nafika hapa nasikia kelele hivi.
Mm.
Nikasema itakuwa ndo hapa hapa, maana nasikia kitu fulani ni kama vile kinaniambia ndo hapa.
Mm. Mm.
Kuna nguvu ulioniombea asubuhi nilisikia, nikaisikia tena hapo wakati nimeingia.
Safi sana. Mm. Amen. Amen.
Nikaambia Mungu nitie nguvu, na kama hapa ni sehemu yangu sahihi, leo nisije bure, sijatembea bure.
Amen. Amen.
Nimeteseka sana miaka mingi.
Amen. I say.
Sisi kwa mimi kuanzia msichana, yani msichana sio nyumbani kwetu. Sisi kwetu hatuolewagi. Kwa babangu hakuna anayeolewa, hakuna anayeoa. Yaani kama ukiolewa ni kama msukule. Unajua msukule?
Mm.
Ufike ndio umtumikie mwanaume, uhangaike na vibarua mwanaume ale. Kwa hiyo ni shida juu ya shida.
Vifungo.
Itakuwa ndio hivyo vifungo na itakuwa ni kweli.
Mm.
Maana nyumbani kwetu sisi walikuwa waganga sana.
Yes, yes. Kuna madhabahu za miungu mingi sana.
Bibi yangu alionizalia babangu, una maana ulikuwa unaniambia ni nyumbani kwenu, nikakwambia hapo hapo itakuwa ni kweli.
Mm. Sasa.
Walikuwa ni waganga sana tena sana, mpaka tunakuwa tunawaona na wenyewe wamekufa vifo vibaya sana. Familia yetu ilikuwa inakufa kwa zamu, ni kesa tu imemaliza watu nyumbani.
Kansa.
Yaani tukishamtoa mtu nyumbani hivi anaumwa, ina maana hatumrudishi.
Mm.
Tukimrudisha ni kaburini.
Mungu wangu.
Hataka tena. Akishatoka ametoka, inabidi hata mtoe tena nguo zake ikiwezekana. Kwa sababu akishatumwa basi tunazika. Tuliwazika sana wadogo zangu wawili nao walikuja wakafariki. Mtoto wangu wa kumzaa akaja akafariki.
Mm.
Mazingira tu ya ajabu ajabu hivyo tulishazoea.
Pole sana.
Kwa hiyo na mimi nilipataga Kensa ya ziwa.
Na wewe kaanza kutembea kwenye melea.
Sasa kuna mama, unajua mimi na imani tofauti sana. Mimi ni Muislamu lakini imani yangu haipo kule sana.
Na ndio mlango wa ukombozi wako unakwenda kufunguliwa. Yaani utakuwa salama we mama.
Sasa akaja baba mmoja akaniambia, hebu njoo tukutengenezee kombe. Nikafikiria hii mambo sijui ziko sawa. Alafu mimi nawasikiliza walokole wanaombea tu mtu anapona. Nikasema kwa nini sijifiche fiche niwe naenda? Nikakaa siku hiyo kuna dada mmoja akanipeleka Safina. Redio Safina hapo mjini.
Radio Safina ndio.
Nilivyoenda hivyo hivyo nikamwambia Mungu, kama Mungu ninavyotoa hii sadaka, naitoa kwa sababu ulisema tusije kwako mikono mitupu. Sadaka niliyokuwa nayo naomba uipokee.
Yes, hallelujah.
Niponye hii kitu maana imemaliza watu nyumbani.
Yes.
Nilikuja nilikaa, nikawa naombaomba pale natoroka toroka, maana mwanaume wangu mwenyewe nakaa naye, yeye ni Muislamu pia, hataki niende popote.
Yesu ni Bwana. Haleluya. Yesu ni Bwana. Haleluya.
Lakini mimi nikisema naenda sokoni, bora nichelewe nirudi anitukane, lakini najua mahali nimetoka ni wapi.
Haleluya. Anatawala Yesu.
Nitakwenda. Mama.
Amen.
Basi ndo nikawa naenda huko, ile kidonda kikafunga. Kilikuwa kimeshatoka huku mbele na nyuma.
Yes, haleluya.
Kikawa sasa kimeshafunga ule mdomo.
Yes.
Sasa kwenda inakuwa shughuli.
Mahali popote ulipo
Mwanaume hataki niende popo.
unasikia sauti hii, basi nichukue nafasi hii kuweza kukaribisha muda ambao tunaelekea kuanza kipindi chetu katika siku ya leo cha kumsifu na kumtukuza mfalme wa wafalme wa kabila la Simba wa Yuda, mwanaume wa shoka, Yesu Kristo Nazareti.
Wala redio kama hii kama yuko msifungulii. Labda kama yupo kazini ndo naifungulia. Na akija yeye ni mlevi. Akija matusi kama yote. Akikuta hiyo redio na tukano matusi ya mamangu ni yote. Lakini mimi nakaa tu hivyo, akitoka kidogo kwenda kwenye pombe mimi nafungulia. Nasikiliza, namwambia Mungu nisaidie. Msaidie hata yeye mwenyewe aache pombe. Hii pombe labda sio kawaida.
Hakuna aliye kama yeye, akitawala mbingu, nchi na jua.
Hivyo hivyo naomba. Sasa leo ndo maajabu. Mimi redio sisikilizaji.
Haleluya.
Hapana.
Mungu yupo ameamua.
Yaani imefikia mwisho. Jana usiku nilisema sioni mahali pa kuelekea. Kama ni kuzunguka nimechoka. Kwa hiyo ningoje kufa, sikubali kufa. Sasa ngoja. Nilipokusikiliza nikasema nafanya maamuzi leo. Uliposema shika kifua nikuombee. Kwanza nilikuwa naona kama unaongea maneno mengi, nilikuwa nataka tu uniambie uko Dar es Salaam uko wapi ili nije. Maana mimi nilikuwa naona kama